Tunaanzia huko nchini Italia. Hatimaye wahamiaji 59 wafariki baada ya boti kuzama baharini. Watoto 12 ni miongoni mwa waliopoteza maisha katika ajali hiyo, huku watu wengine kadhaa wakiwa hawajulikani walipo, huku ikiaminika boti iliyobeba kati ya abiria 150 hadi 200. Watu 80 wamesalimika na baadhi yao wamesema meli ilikuwa inakaribia pwani ya Crotone, eneo la Calabria. Boti hiyo ilitengenezwa kwa mbao iliyogonga mwamba na kusambaratika ikiwa inatokea Uturuki na raia wa Afghanistan, Pakistan, Somalia na Irani ambao walikimbia nchi zao kutokana na umaskini na machafuko. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye wahamiaji 59 wafariki baada ya boti kuzama baharini. Na taarifa kutoka huko nchini Mexico, wananchi waandamana kupinga mabadiliko ya taasisi ya uchaguzi. Maandamano hayo yanafuatia hatua ya bunge kupitisha sheria inayopunguza bajeti ya mihimili kwa kufunga baadhi ya ofisi pamoja na kupunguza idadi ya wafanyakazi. Rais Andres Manuel Lopez Obrador ameishutumu taasisi hiyo ya uchaguzi INE kwa kutokuwa na uzalendo wa kutowajibika katika masuala ya kuangalia na kuchagua. Aidha, wapinzani wameeleza uamuzi wa bunge kuwa shambulio dhidi ya demokrasia, huku wakilishinikiza mahakama ya juu kubatilisha kwa kuwa ni kinyume cha katiba. Ni taarifa kutoka huko nchini Mexico, wananchi waandamana kupinga mabadiliko ya taasisi ya uchaguzi. Na taarifa kutoka huko jijini Dodoma, hatimaye Daktari Saidi Ali Mohamed ateuliwa katibu mkuu mtendaji NECTA. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Saidi Ali Mohamed kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Daktari Mohamed alikuwa ni mkurugenzi huduma ufundishaji mafunzo na mitihani Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Saidi Ali Mohamed kuwa katibu mtendaji Baraza la Mitihani la Tanzania. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Charles Kitwanga inanichekesha kivuko chetu kupelekwa Kenya kutengenezwa. Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga amehoji, sijali kama kivuko chetu cha MV Magogoni kilinunuliwa kwa shilingi bilioni 8 na kunaenda kutengenezwa nchini Kenya kwa shilingi bilioni 7.5, lakini tunashindwaje kukitengeneza sisi wa Tanzania hadi tukipeleke Kenya? Charles Kitwanga ameongeza kusema kuwa tuangalieni nani yupo nyuma, huo ni mpango, inanipa usumbufu wa mawazo. Sikubaliani na uamuzi waliofanya, niwaambieni hata mkitaka kuiba ibeni kisha mwekezi, ili wazawa wapate kazi na sio kuiba kisha mnapeleka fedha zote katika nchi jirani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Charles Kitwanga asema inanichekesha kivuko chetu cha MV Magogoni kupelekwa Kenya kwenye matengenezo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.